Karibu sana mtazamaji wa Maisha Safari Channel. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tu tunapoziposti. Leo katika mahusiano tutaangalia sifa tano au tabia tano ambazo wana mahusiano zinaweza zikafanya kwa asilimia kubwa mahusiano yakadumu muda mrefu. Yaani sifa tano ambazo mkizifanya au mkizi apply ndani ya mahusiano yenu, basi mahusiano yenu yanaweza kudumu muda mrefu. Ya kwanza kabisa, iwe kwenye ndoa au mahusiano ya kawaida, yaani mke na mume au mtu na mchumba wake, miongoni mwenu mmoja wapo akienda kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, isipite yani wiki au siku mbili au siku tatu kutafutana katika muda wa mchana, yani kujuliana hali katika muda wa mchana, na muda mwingine hata stori zingine za hapa na pale mkapeana. Aidha mwanaume unaenda zako kazini, muda wa mapumziko saa 7 ule, unatumia hata dakika 10 za kumpigia mke wako au mchumba wako. Halo mchumba wangu, vipi? Mzima? Safi. Nilikuwa nafanya kazi mpaka sasa hivi, lakini nimeona siwezi kuendelea na kazi, muda wa mapumziko huu, tumeenda mapumziko, nimekumbuka mke wangu. Unajua wewe ndo mama watoto wangu, yaani wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno nampa mke wako au mwanamke, unaweza kumpigia mume wako, unajua kabisa muda huu muda wa mapumziko, yaani bila kujalisha kama kuna kuwa na kazi, atakwambia mna kazi mke wangu, nitakutafuta kidogo, ila mpigie simu mume wangu au mchumba wangu, siku haishi bila wewe, ndio maana nimekutafuta, yaani nimekaa mpaka sasa hivi, jina lako, moyo wako, maisha yako kama nayaona, vipi unaendeleaje na hali ya sasa hivi? Yaani isipite siku moja au siku mbili au kama ikiwezekana hata kila siku muwe mnajuliana hali mara kwa mara, hata nyakati za mchana. Vipi unaenda zako kazini, unampigia simu mke wako, vipi hao hawajaamka, unamuuliza kuhusiana na swala ya watoto wanaendeleaje, maana unaondoka unaacha watoto wamelala na mke wako na bado, na pengine inawezekana ameondoka alfajiri saa 11, mke wako baada ya kusali alfajiri ile kafanya kazi ndogo ndogo kajipumzisha tena. Hiyo tabia ya kwanza kabisa. Tabia ya pili, mshirikishe mpenzi wako au mke wako katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo na masuala mbalimbali yanatakiwa upate ushauri kutoka kwake. Yaani jambo lolote usijali, yaani wewe mke wako liwe la siri, liwe la kuaibisha, yani mke wako ndo mwandani wako au mume wako ndo mwandani wako. Bwana, mume wangu au mchumba wangu, kuna hili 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 na hili, hebu nishauri hili tufanyeje, au nifanyeje ili nikomboe, au bwana mimi wazazi wangu wapo hivi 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 na matatizo haya, nilikuwa nishauri. Yaani ombaneni ushauri. Yaani usipende kufanya jambo peke yako bila kumshirikisha mwenzi wako, kwani kumshirikisha kwake yeye ni kumfanya kuamini kuwa na wewe kumbe unamjali, unajua uwepo wake. Yaani mpaka ananiambia mimi na ananishirikisha, maana anajua uwepo wake na anajua umuhimu wangu. Hilo swala la pili, kushirikishana katika masuala mbalimbali. Swala la tatu, usiache kumsifia mpenzi wako hata kama akiwa na watu. Yaani usiache kumsifia. Ah, unajua mimi mke wangu nakupendea hapo tu bwana, wewe katika mapishi, pishi fulani wewe hatari, au hapo mimi nanulia hapo tu, au mchumba wangu Ila mchumba wangu hapo, hiyo nguo uliyovaa leo, mbona hatari, umetokelezea, hata kama akiwa na wenzake. Au unaweza kumuita tu mchumba wangu au mke wangu, kuna jambo hapa nataka nikushirikishe kidogo, maana unajua wewe ndio kila kitu kwangu. Kwanza hebu kwanza tujadili, nilikuwa nakuomba mara moja tujadili, hata kama akiwa na wenzake. Yaani unamheshimisha hata kama akiwa na wenzake, mwenyewe anajisikia fahari. Yaani usiogope kumwagia sifa. Na mara nyingi wanawake ambao wanakuwa na tabia nzuri wanakuwa wanajiproud sana, ni ukimwagia sifa anajiproud sana, sasa mimi kweli nina mume au mimi kweli na mpenzi, kumbe anajua udhaifu wangu, anajua. Hilo swala la ngapi? Swala la tatu. Swala la nne, kosoaneni, elimishaneni, msameheane. Yaani linapoongeleka jambo la kukasirishana, basi samehaneni, lakini lile jambo ambalo linapaswa kusameheana, sio majambo mengine mazito mazito kufumaniana huko, hapana. Ile swala zito, msikuze jambo dogo kuwa kubwa, hapana. Vumilianeni, yani mvumilie mwenzako alivyo na tabia yake, mvumilie. Kwa maana hiyo sifa, mvumiliane, msameheane, msikuze vitu katika mambo yatakayotokea katika maisha yenu. Yani oneni jambo likitokea, oneni kama mtihani, bana hili jambo dogo tu. Na namna hiyo mnaweza mkafanya mahusiano yakadumu muda mrefu, kwa sababu yani mnajua hamkuzi vitu vikaa vikubwa. Hata jambo likiwa baya zaidi, basi mnalipunguza ubaya, matokeo yake nalipatia tatizo na solve hapo hapo. Najua tatizo nini, mnalisolve hapo hapo. Bana fulani mwenzangu, tatizo kuna hiki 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 hiki, basi mume wangu nisamehe kweli kwa jinsi ulivyoniambia hivyo, kweli mimi nimekosea. Au mchumba wangu bana, kweli nimeteleza. Tutakuwa muda mwingine kwa msamaha kabisa kabisa anakuwa ngumu, lakini kusema nimeteleza anaweza. Bwana mpenzi wangu mwenzangu, kweli nimeteleza bwana, naomba nisamehe. Kwa hiyo inakuwa kuna katika mapenzi au mahusiano kuna vitu kama hivyo, naweza nikavumiliana muda mrefu na mapenzi yakadumu muda mrefu. Na jambo lingine la tano, mpenzi wako unatakiwa umwamini mpaka pale yeye anapoondoa uaminifu kwako. Yaani muamini kwa kila kitu. Anakuaga mpenzi wangu, mimi nataka niende sehemu fulani, eti anakuaga nakuomba kuna jambo hili hili ni hili na hili na hili, basi ukimpa ruhusa nenda. Ukimwambia tu mke wangu nenda, lakini kafanye nenda hivi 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 na hivi, nenda saa 2 rudi saa 6, basi mwache, usimfuatilie. Kwani kumfuatilia kwako wewe, yeye akigundua anaona kumbe mume wangu mimi haniamini, licha kunipa ruhusa lakini haniamini. Na pale tu unapopata tatizo au unaposikia tatizo, usiogope kumfuatilia na umwambie ukweli, bwana upo hivi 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 hivi. Yaani kwa umwamini, kumwamini kunaenda na uvumilivu. Yaani ukimwamini lazima uwe mvumilivu. Huwezi kumwamini mtu kama sio mvumilivu. Yaani ule uvumilivu wa kuvumilia kwa mke wangu kweli anaondoka kuanzia saa 2 hadi saa 4 anarudi. Ukimwamini basi lazima utakuwa mvumilivu. Unakuwa na subira naye, unavuta subira.
Lakini pale uaminifu atakapovunja, mwambie ukweli, mume wangu uaminifu umeuvunja, mke wangu uaminifu umeuvunja kwa jambo hili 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 hili. Umeniambia jana utaenda kwa dadako, mbona hujaenda kwa dadako? Uliniambia jana utafanya kitu fulani, mbona hujakifanya? Na yeye atajisikia aibu, kama ni msamaha atakuomba. Na kama kafanya jambo kubwa zaidi, una ushampeleza kwani kafanya hilo jambo, hilo swala lingine. Lakini kama kafanya jambo la kawaida, basi akikusamehe na yeye unakuwa mwepesi. Lakini kama majambo makubwa, kuna majambo mengine hayavumiliki makubwa. Kwa mambo hayo matano yanaweza akafanya katika uhusiano yakadumu muda mrefu. Usisahau kusubscribe katika channel yako ya Maisha Safari Channel. Mimi ni Asham Islam. Kwa mitandao yangu ya Facebook Asham TZ, TikTok Asham TZ, Instagram Asham TZ. Usikose kufuatilia vipindi hivi vya mahusiano, kwani vipo vipindi kadha kadha tutafutia vingine, ikiwemo tabia za wanawake. Kuna baadhi ya wanawake tabia zao zilivyo. Kuna mwanamke mwingine ukirudi tu nyumbani yeye katoka mguu. Ukirudi nyumbani kuna vitu vya ajabu ajabu unavikuta. Kuna mwingine mstaarabu. Usikose kufuatilia vipindi vyako hivi. Leo tunaishia hapa katika swala hili la kuangalia tabia tano au sifa tano ambazo naweza nikazifanya mke na mume au watu ambao wapo katika uchumba, katika mahusiano yakadumu muda mrefu.